Ni jogging kwa ajili ya uzinduzi wa hamasa ya Mwenge pamoja na sensa ambayo inafanyika leo tarehe 25 mwezi wa 6 2022 katika viwanja vya Nyamagana jijini Mwanza. Matukio mbalimbali sasa tukiona msafara mkubwa, Mheshimiwa Amina Makilagi akiongoza mamia ya wakazi wa jiji la Mwanza kuelekea katika viwanja vya Nyamagana kwa ajili ya tamasha kubwa sana la uzinduzi wa hamasa ya Mwenge pamoja na sensa. Katika matukio mbalimbali kama unavyoona, mamia kwa vijana kwa wazee wamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha tamasha hili linafaana sana, kwa sababu ni tamasha ambalo kwa kweli wana Mwanza wamelipokea kwa mikono miwili kwa ajili ya kuhakikisha hamasa ya Mwenge inakuwa iko vizuri na pia sensa watu kujitokeza kuhesabiwa. Hamasa hii nimeona imekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa wakazi wa Mwanza kwa sababu ya mapokeo ambayo tunayaona kama unavyoona matukio katika picha. Ni jambo ambalo kwa kweli limeitika kwa mkoa wetu wa Mwanza. Hapa niko na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Geoffrey Robert Kavenga, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana. Leo tarehe 25 nimeshiriki katika zoezi la uhamasishaji wa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao tunatarajia kupokea tarehe 17 mwezi wa 7 2022. Lakini katika hamasa hii pia tunahamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi, kuhamasisha wananchi wote kuhesabiwa wakazi wa Nyamagana ili serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo bila kikwazo chochote. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana tumeshiriki wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya kuhakikisha kwamba tunahamasisha zoezi la mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Niombe wananchi wote tushiriki kuhesabiwa, lakini tushiriki katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru itakapofika tarehe 17. Tunataka mwaka 2022 wilaya Nyamagana tushike nambari 1 kitaifa katika mapokezi na hamasa ya sensa ya watu na makazi.
Asante sana katibu wa wilaya wa CCM, tunakushukuru. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali na hapa namtafuta mkuu wa wilaya ili aweze kusema machache kuhusu tukio zima hili la uzinduzi wa tamasha la hamasa ya Mwenge pamoja na zoezi la sensa. Asante sana.
2022 wilaya ya Nyamagana, ambao tunausubiri kwa hamu sana. Tulikubaliana kwenye kamati ya sensa kwamba lazima tuanze maandalizi ya kuhamasisha umma, kwa sababu moja ya ujumbe wa Mwenge ni pamoja na kuhakikisha watu wote wanahesabiwa katika wilaya yetu ya Nyamagana na katika taifa letu. Kwa hiyo sisi wilaya ya Nyamagana tuliamua kwa makusudi mazima kuanzisha mikutano ya hadhara kupitia kwa wananchi, kufanya mikutano kupitia vikundi mbalimbali vya kijamii, kufanya michezo, na wiki ijayo tunakwenda na utaratibu wa kufanya usafi wa mazingira. Lengo letu ni kusafisha njia ili mwenge wetu ukija upokelewe vizuri, kwa furaha, kwa bashasha, kwa sababu tunajua mwenge unakuja kumulika pale penye chuki, pale penye dharau, kuangalia miradi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kulinganisha value for money, matokeo chanya ya wananchi yanayokwenda kupatikana. Kwa hiyo tukio la leo kwa kweli kwa ni zuri, wananchi wa Nyamagana wamejitokeza kwa wingi, na ili kundi ambalo tulikuwa tumeanza nalo la wanamichezo, kwenye kundi la vijana wamefanya vizuri sana. Wiki ijayo tutakuwa na wengine ambao wao tumewapangia jukumu la kufanya usafi. Na katikati hapo tutakuwa na tukio lingine la mikutano ya hadhara ambayo inaanza Jumatatu sasa, kwa lengo la kwenda kwa wananchi kuwataarifu swala ujio wa mwenge, lakini pia sensa ya watu na makazi, na tatu kuwajulisha serikali yao ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko wapi, tunafanya nini katika kuwaletea maendeleo wananchi. Ajenda zitakuwa ni tatu.
Okay, asante sana.
Haya.
Kuna mipango gani ambayo mmeipanga kwa ajili ya kuhakikisha hata wale watoto wa mitaani wanaweza kuhesabiwa katika zoezi zima la sensa?
Tumeshajiandaa na kamati yangu ya sensa, tumeshafanya kikao na kamati ya sensa ya ngazi ya wilaya, tumeshafanya kamati ya sensa ya ngazi ya kata, ngazi ya mtaa. Tulichokubaliana ni kuhakikisha kila Mtanzania atakayelala Nyamagana hanahesabiwa. Mbali tu na walioko mitaani, hata watakaolala hotelini watahesabiwa, Hata watakaokuwa kwenye meli wakitokea Kagera, ili mradi usiku utawakuta hapa saa 6:01 watahesabiwa. Acha wa mtoto wa mtaani, hata watakao kuja na mabasi watahesabiwa. Mahala pote, hata wanaoishi kwenye mabaraza waendi nyumbani, wanalala kwenye baraza, wote watahesabiwa. Kwenye watoto wa mitaani wote watahesabiwa. Tumeshaweka mazingira mazuri ya kuwatambua watoto wa mitaani, wababa wa mitaani, wamama wa mitaani, wote na jamii yote, na kila mtu na pake, kuhakikisha kila mtu anahesabiwa pasipo na vikwazo.
Huyo alikuwa ni mkuu wa wilaya Nyamagana Mheshimiwa Amina Makilagi akitoa maelezo jinsi ambavyo wilaya Nyamagana amejipanga kuhakikisha zoezi la sensa linafanyika bila kikwazo na watu wote wanahesabiwa. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Comrade Gembe, Hatupoi TV.